Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Right, mtu wangu ni Mambo Mseto, raundi ikiwa ni ya pili, mziki mtamu ambao unaupata ni mziki ambao ulobamba, alafu kwa sababu ni Alhamisi huwa tunapata kusikia kutoka kwa DJ Flash, yani unapata ma TBT, yani Mseto TBT. Alafu pia ni siku ambayo unapata kusikia kutoka kwa vijana ambao wanajituma kwenye kazi, vijana ambao wamepitia challenges, vijana ambao wana uwezo mkubwa sana, vijana ambao unaweza ukajifunza kitu kutoka kwao. Leo niko na mgeni ambaye naamini kwamba atakugusa 100%. Ningependa kwanza uchukue nafasi kakaangu kujitambulisha kwa anayekusikiliza.
Ya, kwa jina naitwa John Cena for real.
John Cena for real.
Au unaweza niita Makanga mwenye talent.
Makanga mwenye talent.
Mwenye talent.
Makanga mwenye talent. Kwa hivyo wewe ni makanga.
Yeah. Ni Makanga yeah.
Tukianzia hapo. Okay, majina yako kamili ni nani?
Samir Rajesh Juma Chilema.
Aha, unatokea maeneo gani?
Ni mzaliwa wa Mwanza, Tanzania, pande za kina Filikiu kule.
Ehe. Aha. Ehe.
Na huku nipo kikazi zaidi kwa sababu ya kazi za umakanga ndio zimeleta huku.
Aha. Okay. Una operate wapi makanga wako?
Ya, nipo sana sana napatikana Roysambu.
Ehe.
Roysambu pale kuna gari za maji ndo tunafanya pale.
Ehe.
Niko na dereva wangu, anakuwa ananifundisha kazi, tunapata pata kidogo kidogo, hela za mfukoni hivyo.
Aha. Aha. Sasa huyu ni makanga mwenye talanta ambaye ndo mgeni wangu, najua kwamba atakuwa nakugusa. Baadaye pia nitakuwa nasema na kijana mwingine, lakini kwanza mtu wangu tulia, ni Mambo Mseto, raundi ya pili tunamalizia, tunaingia raundi ya tatu. Anyway, raundi ya tatu Mambo Mseto. Katika raundi ya tatu utakuwa unapata muziki zaidi, utakuwa unafurahia muziki wa Afrika Mashariki, na zaidi ni kwamba tunajaribu kupatia ngoma zilizobamba, tunalea vipaji. Leo niko na kipaji cha msanii ambaye utaweza kumfahamu. Namzungumzia msanii gani? Atakuwa anajitambulisha tena na utaweza kumuelewa zaidi, na pia utakuwa unahamasika kwa sababu unasikia kutoka kwa vijana wanaojituma. Niko naye hapa Makanga mwenye talanta, ndio alivyojitambulisha. Kakangu, ningependa kujua kwanza, umesema asili yako umetokea Mwanza.
Yeah. Yeah.
Ulijipata vipi umevuka hizo boda mpaka kujipata kwamba uko Kenya, Kitengela, Roysambu, wapi? Ilikuwaje?
Mwanzo kabisa babangu mdogo ndo alinichukua akanileta kwa ajili ya kunifundisha masuala ya magari, hizi gari za Scania.
Mhm.
Na baada ya kuziweza zile gari toka mwaka jana nikiwa Kenya nimejifunza, lakini nikaona kama haziniweki katika kazi ambayo mimi naitaka, kwa sababu talent ni kipaji ambacho nakipenda sana.
Mm. Mm. Mm.
Na baada ya hapo nikawa na rekodi taratibu taratibu bila baba mdogo kujua, kwa sababu babangu nikiwa huku Kenya, lakini babangu mdogo hapendi nifanye muziki, anapenda nifanye magari.
Mm. Ukiwa Mwanza ama ukiwa hapa? Mm. Mm.
So nikawa nakorofishana naye, yani akijua tu nimeenda kwenye masuala ya kurekodi anachukia.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku mpaka ikabidi tu niingizane kwenye muziki umakanga, nikawa napiga piga kidogo kidogo sana.
Mm.
Na nikajikuta nimerekodi track zangu, ikapelekea mpaka wakati wa tamasha la Talent Search, ndo hapo nilipokuwa namtafuta mzazi anayekuza vipaji.
Mm. Mm. Aha. Aha.
Hapo ndipo nilipompata na akagundua kipaji changu, na pale ndipo ambapo maisha yangu ya muziki yanapoanzia.
Naam. Okay. Sasa umesema kwamba wewe ni mpiga debe, Tanzania wanaitwa mpiga debe, right? Makanga.
Yeah.
Hebu tueleze kwanza kuhusiana na kazi yako kama makanga. Hii kazi ya makanga iko vipi? Watu wanasikia tu makanga. Kuna watu wanaona makanga wanawachukulia sijui vipi, lakini makanga ni watu muhimu sana katika jamii. Hebu tueleze.
Makanga ni mtu ambaye kwanza anajitafutia kipato chake, kwa sababu toka asubuhi mpaka jioni anakuwa mtaani.
Mm. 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 Mhm.
Si mtu wa kumbeza kama ambavyo watu wanachukulia kwamba ni wahuni, wezi.
Mm.
Hapana, makanga si mwizi.
Mhm.
Na kuna makanga aina nyingi. Mimi ni makanga ambaye niko na dereva wangu.
Mhm.
So yule dereva wangu anakuwa akipata kazi ananishtua tu, bana twende tukapige kazi huku. Nikienda kule kazi moja ananipa 100, hivyo hivyo tunaendelea na maisha.
Mhm. Okay. Aha. Endelea.
Lakini hainilipi sana kufikia kwamba itanisaidia katika maisha yangu, kwa sababu mimi niko na wazazi wangu wanaonitegemea na wadogo zangu, kiasi kwamba nikiangalia ile kazi naona ni kwa ajili tu ya kula na kusukuma siku, lakini si kwa ajili ya kuwasaidia wazazi wangu.
Aha. Aha.
Tofauti ambavyo labda ningesimamia katika talent yangu ingenisaidia.
Okay. Katika ukizungumza kuhusiana na kazi hii ya umakanga ambao umeifanya, katika muda ambao umeifanya, labda umakanga umekufanikisha kufanya kitu gani? Lazima kuna ile kitu faida fulani unasema, kama sio umakanga singefanya hivi.
Naweza nikakumbuka kwamba kitu kimoja, wakati tuko safari kwa kazi hii ya umakanga, niliwahi kuiba mafuta nikauza, ndo nikapata hela kurekodi nyimbo yangu ambayo inaitwa Mafuta kwa gari yetu.
Mm. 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 Uliiba mafuta?
Lakini yani unajua ukifika kuna sehemu ukiwa barabarani unapita, kuna watu wanaonunuaga mafuta.
Uliiba vipi? Mm.
Sasa babangu mdogo akawa ameenda kuchukua chakula kwa ajili ya kula.
Ehe.
Sasa alivyoniacha pale akawa ameniambia niuze mafuta dumu kadhaa, alafu hela yani hela ndo nimpe.
Ehe.
Lakini alipoondoka tu mimi nikauza dumu mbili za kwanza za haraka haraka. Yaani nikakadiria ile ambayo studio nikienda namaliza track yangu. Nikauza haraka haraka. Alafu alipofika akakuta ndo nimeweka dumu la tatu ambalo ni la wale jamaa. Sasa nikamwambia ndo dumu la kwanza anaanza kuchukua.
Aha.
Hapo ndo nikapata pesa yangu ya kurekodia nyimbo yangu ya Binti Mlokole.
Okay.
Yeah.
Inaweza kuwa labda ulitumia kuchukua mafuta ili kuweza kupata kutengeneza njia yako ya kwenda kuingia kwenye studio.
Studio. Yeah.
Lakini kwa upande mwingine tendo lenyewe ni kosa.
Yeah.
Ulimwambia labda mjomba yule, ulimweleza ba mdogo?
Ba mdogo siwezi mwambia kwa sababu hapendi, alikuwa hapendi vitu hivyo.
Aha.
Nikimwambia masuala ya muziki hapendi kabisa. Tena ananiambia utaenda nyumbani kwa sababu muziki, kama unapenda muziki kafanye nyumbani.
Aha.
Umeona?
Kwa hivyo tuseme kwa ufupi, talanta unayo, lakini yule ambaye ndio babako mdogo hataki ufanye muziki.
Yeah. Hataki nifanye muziki.
Kwa hivyo unaufanya kiubishi ubishi.
Nafanya kiubishi ubishi.
Na unafikiri kwamba unafanya sawa?
Kikweli bro, yani muziki kwangu, yani sijui nikuelezeje kwa sababu unajiona mimi yani nashinda na earphone, yani nashindaga na muziki.
Mm.
Muziki ndio unaonituliza tu kwa sababu naupenda sana muziki.
Aha. Unaamini kwamba muziki ndio ajira yako?
Naamini hivyo.
Unaamini kwamba muziki ndio wito wako?
Naamini hivyo kwa sababu naupenda sana na nitautumikia.
Aha. Kwa hivyo unaamini kwamba wewe ndio superstar ambaye ndio anajengeka hivi kupitia kwenye Mambo Mseto.
Ndio naamini hivyo. Yeah.
Haya basi, chukua nafasi kuweza kutambulisha dude lako la kwanza ambalo tunaligonga hapa sasa hivi.
Yeah, bwana, mimi ni John Cena for real.
Aha.
Na hili ni dude langu la kwanza ambalo nimelirekodi kwa mashida sana kwa kuiba mafuta, Binti Mlokole.
Aha, inaitwaje? Hebu tueleze kuhusiana na Binti Mlokole.
Binti Mlokole ni msichana ambaye ni mpole lakini ni mwanadini sana.
Ehe. Eh.
So dini yangu mimi ni tofauti na yeye.
Ehe.
Ilitokea kwamba namtaka alafu yeye ananisusia, ananiambia baba hawezi kubali nikaolewa na mtu ambaye dini ni tofauti.
Eh. Eh.
So cha kufanya badilisha dini.
Mm.
So akili kanijia kwamba ni mlaghai, nimwambie tabadili hata dini ili tu niwe na wewe, alafu mwisho wa siku akishaingia king basi mimi nitarudi katika dini yangu na mambo yataendelea.
Mm. Aha. Eh. Okay, kwa hivyo hili ndio dude lako la kwanza ambalo uliiba mafuta kwenda kurekodi.
Nikaenda kule Rwanda.
Shida mtu wangu, twende kazi. Alright, Binti Mlokole ni msanii, ni kazi ya msanii ambaye niko naye, ukipenda unaweza muita Samir Makanga, mwenye talanta lakini anajiita John Cena. Unajua awali nilikuwa namuuliza hivi kwa nini ukaamua kujiita John Cena? Jibu swali.
Ya John Cena ni kwa sababu naamini kwamba nina uwezo.
Eh. Eh.
Yule John Cena aliyopo duniani yule ambaye anapigana mieleka.
Eh.
Lakini mimi ni John Cena ambaye na uwezo kwenye muziki.
Eh.
Naamini kwamba na uwezo sana kwenye muziki.
Ah, kwa hivyo hauoni kwamba unadandia jina la mtu ambaye ashatengeneza umaarufu kupitia jina lake?
Hapana, sioni, kwa sababu yule yuko Ulaya alafu yeye ni mpigana mieleka.
Eh.
Pia John Cena mimi nilitoka shule, nilipigana siku moja, nikaa nimepata hilo jina, nikaa nimepata umaarufu sana toka niko shule najulikana kama John Cena.
Eh. Eh. Okay.
Yeah.
So najua kwamba uwezo wako mkubwa sana. Kuna vitu gani ambavyo unapanga kufanya kimuziki? Una ramani yako inasemaje?
Natamani kwamba nami pia natamani kufika malengo kama wasanii wakubwa.
Mhm.
Nami siku moja niweze kuja kuwasaidia wazazi wangu kupitia muziki ambao nitaufanya.
Mm. Mm.
Ikitokea nikapata mtu atakayenisponsor vizuri, nadhani sintamwangusha kwa sababu mimi najitambua.
Mm. Mm.
Baada ya kujitambua tu kwamba mimi nina talent, nilikaa chini nikaandika mashairi yangu ya kutosha.
Mm. Mm.
So na mizigo nimepaki tu, nikianza kufumua itakuwa ni shida.
Okay. Itakuwa ni shida. Okay. Toa ushauri wako kwa kijana ambaye anakusikiliza.
Kwa kijana anayenisikiliza, kama ana talent asikate tamaa, kwa sababu hawezi jua leo wala kesho atafikia wapi.
Mm. Mm. Mhm.
Na apambane, asichoke, kwa sababu maisha ni popote.
Mhm. Okay.
Yeah.
Alright, ujumbe umeupata mtu wangu. Nakupa nafasi kuweza kutambulisha kazi yako.
Yeah.
Kwanza pia tanguliza kusema jinsi ambavyo mtu anaweza connect na wewe uko kwenye Facebook labda.
Yeah, kwenye Facebook unapatikana kwa Samiri Rajesh. Rajesh ya double E.
Samir Rajesh ya double E.
Yeah. Alafu yeah, na nyimbo nyingine inaitwa Sumkali.
Tambulisha ngoma yako.
Hii ni track ambayo kiukweli ni sumu ambayo ilinipelekea nikaandika kutokana na mahusiano ya kimapenzi. Si mimi.
Eh.
Inaweza kaa si mimi, labda inaweza kaa namgusa labda Tuva, lakini inahusiana na masuala ya mapenzi.
Eh. Eh.
Ni mwanamke ambaye mtu anamlilia lakini bado hamuelewi.
Aha.
Yaani vitu vingi tukisikiliza utaelewa kwa sababu inajieleza wazi.
Aya. Nipe akapela mjomba. Nipe akapela.
Yaani nikupe akapera.
Nipe.
Nimejaribu kukulilia, nimeshatubu nilipokosea, lakini bado takinielewa. Kwani kuna nini tatizo? Bila sababu waninunia, wanipa tabu na ugulia, wendo tabibu nilokuzoea. Kama vipi nipe angalizo, kila binadamu ana moyo, Na wendo uwa roho unaniumiza mwenzio, kutwa kilio nalia mama. Inatosha, inatosha. Yeah.
Alright, sikiliza dude hilo kutoka kwa John Cena, msanii ambaye ndo anakuja vizuri sana. Mambo Mseto, Radio Citizen, mzazi.
Ah.
E bwana, mambo vipi? Wananiita mzazi Willy MT, niko full, siko MT. Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unawakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unawakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.